Awali ya yote, Mheshimiwa DC Henry, fikisha salamu zetu za dhati kwa Rais wa Serikali ya Awamu ya Sita Mama Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji anaofanya Diamond na wenzake sio tu kutunufaisha sisi wa Tanzania, lakini tunaitangaza Tanzania katika uwekezaji. Uongo kweli, Mheshimiwa DC? Mpigeni makofi Mwambino kwa kishindo. Huwa tunaongea, lakini linapokuja swala la uwekezaji lazima tuheshimu, lazima tukuchallenge sisi tuwepo ili uwekeze zaidi. Kwa hili Mheshimiwa DC, Mheshimiwa ameweka mazingira ambayo hata sisi wazawa tunawekeza na faida tunaziona kwa faida ya Watanzania sisi. Kukutana Qatar, moja ya kitu ambacho tunakwenda kufungua mipaka kwa Watanzania. Kiukweli pasipoti yangu na huyu mwehu visa zimegonga kila haijatumika. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kupitia hii, kama kuroga, kama kukushawishi chochote, ili mradi tukanyage Katari hata na sisi siku moja. Hilo ndio zuri. Lakini kubwa zaidi, mmesikia hapa mwakilishi kutoka Wasafi Bet amezungumza namna jinsi gani unaweza ukashiriki na ukapata nafasi ya kuipata safari. Jambo dogo tu kwa shilingi 2,000. Sasa ombi langu pale kuna kuchezesha draw, najua mwakilishi wa bodi yuko makini. Wakina dada, mmemsikia mwekezaji anasema hakuna njia mbadala ni kushiriki. Karen, simama. Simama kwanza Karen. Simama mama. Njoo, mpisheni hapo apite. Na maana yangu, mpisheni apite.
Nimeielewa kabla hujaisema.
Sasa nisikilize. Huyu Karen, mwanzo mimi nilikuwa najua ni binti ambaye anadanga, ana vitu vya pembeni pembeni, anatembea na wanaume za watu. Unakumbuka alikuja nyumbani kwako? Lakini nawapeni siri ya huyu. No, ni kweli. Nawapeni siri ya huyu. Anajua kucheza na alama za nyakati. Na uzuri wake wote huyu akosi 2,000 na anabeti. Uongo kweli? Na ndio pesa anapopatia. Makofi kwa Karen Simba. Wale wenye dhana mgando juu ya Karen kwenye matumizi yake, huyu anajua kutumia upepo vizuri. Anabeti kwa wakati. Nikuruhusu utembee. Unaona watu wamefurahi. Makofi kwake kidogo. La mwisho, DJ. La mwisho si la mwisho kwa umuhimu. Ndugu zangu wa Tanzania, tumekuwa tukidanganywa sana. Tumekuwa tukidanganywa na makampuni mbalimbali, hasa kujishirikisha katika safari zozote zile. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshadanganywa kwa sababu natoka mkoani kijijini. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia jambo lolote la safari najishiriki. Lakini tumekuwa tukidanganywa sana na mwisho wa siku hauna namna ya kwenda kuwashitaki. Kupitia Wasafi Bet, mwekezaji tunamjua, kampuni tunaijua, familia tunaijua, hawezi kutuyumbisha. Kikubwa tafuta 2,000 yako. Maelekezo umepewa, huwezi kupata safari kwa shilingi 500. Tafuta 2,000 yako, wekeza. Tukasafishe nyota ndugu zanguni. Nilikuwa nakaa na Edo pale. Alionambia pale kaja kuzungumza hapa, luxury life, expensive life unakwenda kuipata pale Qatar. Sasa haijalishi, imagine unashiriki Wasafi Bet, alafu unaingia kwenye draw, alafu kwenye safari yako upo na mtoto kama Karen Simba. Imagine unakwenda kuangalia mpira. Imagine unakwenda kuangalia game na mtoto kama Karen. Just imagine. Na uzuri utaratibu uliosemwa pale, mnaondoka kivyenu. Yaani hauwezi kushikwa kama kupe tena ndio unashikwa hapa. Yaani nyinyi ni washindi, kama ni 15 awamu ya kwanza mnaondoka. Nyinyi mnapewa maelekezo, mtapokewa hapa, mtaingia hapa, mtaingia hapa. Sio tena aonekane Mwambino hapo hapo anakuambia subiri. Yeye anabaki huko. Kikubwa tushiriki kwa namna yote iwezekanavyo. Nimeona sasa hivi nikuhakikishie Diamond na management yako, Watanzania wameelewa. Sio kama ufikiri Watanzania hawaelewi, tunaelewa.
Na wengi sasa hivi wameacha kubeti kwenye kampuni hewa, wengi. Kwa sababu gani? Angalia utofauti wa odds ukiingia ndani ya Wasafi Bet, lakini angalia utofauti wa mpunga unapoingia kwa wakati. Mimi nisiwafiche na ndevu zangu, mimi naletewa mikeka ya watu na ihakiki. Huyu leo nimemshauri, nilimwambia hii game, of course watu wa Kigoma mnatujua tulivyo. Nilihakiki, nilimwambia mzigo draw. Kwa hiyo kuna watu wengi wananipa mkeka yao na ihakiki, nakwambia eka hii, eka hii toa, unatusua. Huyu leo asingekuwa mjeuri alikuwa anaondoka na hela nzuri. Dakika ya 10 nilimwambia mzigo draw tena bila bila. Sasa kwa wale wengine ambao wanatumia vizuri, na njoo kwenye akaunti ya Wasafi Bet pale, uliza swali lako, niko na jibugi pale, naambia fanya hivi, toa timu hiyo, toa timu hiyo. Kuna muda mwingine mpaka ndugu yangu Beka Mipango ananiambia, Mwijaku unatoa siri, lakini nawasaidia, nataka tuvune wote, kwa sababu of course watu wengi wanajua mimi nalelewa na mke wangu, wanajua hivyo, of course wanajua hivyo, lakini shehe, nikiwaambieni hela ninaochukua pale mtaniua. Kwa hiyo inabidi mbaki hivyo hivyo, analelewa, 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 huku mambo yanaenda. Wasafi Bet mkwanja kila ndio sehemu ya kimbilio la wengi. Mheshimiwa Henry, mimi binafsi nisogee jirani hapa nikutazame. Hakuna kitu ninachoshukuru hapa kama serikali ya awamu ya sita. Nyinyi mngeamua kutuvuruga huyu asingewekeza. Kwa mara nyingine tena, naomba upeleke salamu zetu kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Katuheshimisha vijana. Zamani hapo ndugu yetu angeletewa kodi hapo hatari. Na jamani, asanteni sana.
Makofi.
Kama kuroga, kama kukushawishi chochote, ili mradi tukanyage Katari hata na sisi siku moja. Hilo ndio zuri. Lakini kubwa zaidi, mmesikia hapa mwakilishi kutoka Wasafi Bet amezungumza namna jinsi gani unaweza ukashiriki na ukapata nafasi ya kuipata safari. Jambo dogo tu kwa shilingi 2,000. Sasa ombi langu pale kuna kuchezesha draw, najua mwakilishi wa bodi yuko makini. Wakina dada, mmemsikia mwekezaji anasema hakuna njia mbadala ni kushiriki. Karen, simama. Simama kwanza Karen. Simama mama. Njoo, mpisheni hapo apite. Ah, na maana yangu, mpisheni apite.